Kwanza mechi umeitazamaje na vipi leo biriani la kwenye mechi iliyopita limeonekana tena?
Ya, niseme tu kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi huu. Umekuwa ni ushindi wa jasho kweli kweli, na kwa dhati kabisa tuwapongeze Dodoma Jiji. Hakika hii leo wamecheza mpira mkubwa sana, walikuwa na nidhamu kubwa sana. Unaona namna ambavyo walikuwa na defense nzuri, walikuwa na attack nzuri. Niseme tu kwamba mechi ya leo Simba tumepata testi halisi ya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Unapocheza mechi kama hii wiki moja kabla ya kucheza mechi ya kombe la kimataifa, mechi ya kombe la shirikisho, unafurahi kwamba wachezaji wako wanapata ile ladha halisi ya mechi ngumu, timu yako inapata ile upinzani halisi, na niwapongeze kwa kweli Dodoma Jiji. Hakika hii leo wametuonesha kwamba soka letu linazidi kupanda, na ndio maana ligi yetu ni ya 10 kwa ubora Afrika kwa sababu ya viwango vya timu kama hizi za kina Dodoma Jiji. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba pamoja na ubora wao waliokuwa nao hii leo, lakini mwisho siku ni kwamba wamekutana na Simba Sports Club ambayo ina malengo ya kushinda kila mchezo, ina malengo ya kuonesha ukubwa wake. Kwa hiyo mwisho siku pamoja na ubora wao na nidhamu yao yote, lakini tumefanikiwa kuwaadhibu, tumefurahi.
Na Ahmed, maneno yalikuwa mengi kwamba penati zinakoswa, penati zinakoswa. Chama leo kaiweka kambani. Unadhani tayari tatizo limeshatatuka lile la penati?
Tatizo la kwenye mpira huwa halitatuki mara moja. Mechi iliyopita Kagere alikosa, lakini Kagere huyu alifunga kwenye mchezo dhidi ya Azam FC kule Zanzibar. Kwa hiyo leo napata, kesho nakosa. Ndivyo ilivyo maisha ya mpira wa miguu, na ndio maana kila siku kuna kufundishana, kila siku kuna kuelekezana. Leo hii Chama amepata, lakini unaweza kashangaa mechi inayokuja Chama huyo huyo anakosa. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba shida imetatuliwa, lakini niseme tu kwamba tunaendelea kufanya marekebisho kwenye kila makosa ambayo yanakuwa yanajitokeza, hasa hili la penalti ambalo limekuwa tatizo gumu. Na hata ukitazama tumepata penalti, lakini mashabiki wa Simba walikuwa hawana raha, hawana furaha, hofu ni kubwa, kila mtu kashikilia moyo, hamna ambaye ana uhakika kama hiyo penalti itakuwa ni goli. Lakini namshukuru Mungu, Chama ametokoa, tukapata penalti, tukapata goli, goli ambalo hakika likaturejesha mchezoni.
Utofauti wa alama bado ni 8 dhidi ya Yanga ambayo iko kileleni. Ushindi wa pili mfululizo, pengine unaiona Simba tayari inaenda kurejea kwenye nafasi yake pale kwenye kilele cha msimamo wa ligi.
Hayo ndiyo malengo ya Simba, ni ushindi wa pili mfululizo, lakini ni magoli 5 ndani ya mechi 2. Tafsiri yake ni kwamba ukiangalia timu yetu ina develop, inapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lengo letu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Bado tuna mechi 13 mkononi. Hii ndio kwanza round ya 17. Tunaendelea kupambana, tunaendelea kushinda kila mchezo. Ikifika round ya 29, round ya 30, bado kuna gap la point 8. Tutakuja hapa tena na kusema jamani, msimu huu umeisha patupu, tuangalie msimu unaokuja. Lakini kwa sasa bado tunaendelea kupambana, bado tuna matumaini na moyo kwamba muda wowote timu yetu itarejea kwenye ubora wake na hatimaye kukaa kileleni.
Rotation kubwa Ahmed. Kikosi ambacho tumeshuhudia kinacheza leo, kuna baadhi ya wachezaji nyota hawajakuwepo, kuna wengine wamerejea kutoka majeraha. Huu ndio tafsiri ya ukubwa wa Simba.
Ni kikosi kipana, wachezaji wa Simba kila mmoja wanalingana ubora. Kwa hiyo leo huyu anaweza akacheza na akadeliver, mechi inayokuja akacheza mwingine na akaonyesha kiwango kikubwa. Lakini kwa upekee kabisa tunashukuru kurejea kwa nyota wetu Dennis Kibu Kibudeng amepata dakika chache hii leo baada ya kukaa nje kwa zaidi ya miezi miwili. Lakini Tadeo Lwanga engineer amerejea pia baada ya kukaa nje kwa zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo tunarejea sasa kwenye shape yetu, tunarejea sasa kwenye ubora wetu, na tunaamini kabisa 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 huko tunakoenda, wale ambao tayari wamecheza na sisi wamshukuru Mungu, lakini huko tunakoenda kuna maafa makubwa makubwa kweli kweli, mtakuja kuniambia.
Kagere anazidi kuwa
Yes, Kapombe alipewa mapumziko ya siku 5 baada ya kupata mtikisiko alipogongana na mchezaji wa biashara. Kwa hiyo mapumziko yake mpaka hii leo ni siku ya pili. Kwa hiyo ana siku 3 za kumalizia mapumziko yake na baada hapo atarejea. Kwa hiyo mchezo dhidi ya RS Berkane bila mashaka Shomari Kapombe show me the way atakuwepo. Inonga Baka bado nasikilizia kupata taarifa yake rasmi tujue kama na yeye tutakuwa naye kwenye mechi dhidi ya RS Berkane.
Kagere anazidi kuandika listi kubwa ya magoli. Unazungumziaje kiwango cha Kagere sasa hivi ligi toka ianze tena?
Hakuna mashaka na ubora wa Kagere. Huu ni msimu wake takriban wa 4 Tanzania bara, na karibia misimu yote anafunga magoli 10 kwenda mbele. Ameshakuwa mfungaji bora mara kadhaa. Msimu huu hakuanza vizuri, lakini leo anafunga goli lake muhimu. Niseme tu kwamba kama Simba hatuna pressure hata kidogo na washambuliaji wetu. Mambo hayajakuwa mazuri kwao, lakini muhimu ni kwamba timu inapata magoli, timu inapata ushindi. Leo ni mechi ya pili kwenye ligi kuu, tumefunga magoli 5 jumla. Kwa hiyo hatuna mashaka, hatumbebeshi mtu mzigo kwamba lazima ushinde wewe. Sisi hatuna mshambuliaji mmoja kwamba asipofunga huyo timu inakuwa kwenye wakati mgumu. Sisi kila mtu anashinda, kila mtu anapata nafasi, hatuna mashaka hata kidogo.
Kuna timu asipofunga mmoja kunakuwa na shida kidogo.
Yeah. Nenda kaangalia rekodi utaona na utabaini kwamba asiposhinda huyo mambo yanakuwa magumu kidogo, lakini kwa Simba Sports Club mpaka leo hii John Bocco hajafanikiwa kupata bao kwenye NBC Premier League, lakini timu inaendelea kuscore na hana pressure mwenyewe binafsi, kwa sababu jukumu la msingi ni kusaidia timu kwanza kupata matokeo, alafu tunakuja kwenye mafanikio ya mtu binafsi.
Ahmed, jana Mtani imepata alama 3 ugenini. Na baada ya kupata alama 3 mashabiki wa Mtani wameanza kutamba, wanasema Simba wamezoea tunaongoza ligi, bado wanakuja wanashika usukani wanachukua ubingwa. Lakini wana hakika kwamba viongozi na mashabiki wa Simba wakirudi ndani wanasema mwaka huu ubingwa unaelekea mtaa Twiga. Kwako unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao wamekata tamaa kwa sababu wanaona performance ya Mtani sio ya kawaida?
Hakuna shabiki wa Simba ambaye anaweza akakata tamaa kwa raundi ya 17 ya ligi kuu. Wao ni kwamba wanajivisha ubingwa mapema na ni kwa sababu hawajachukua ubingwa miaka mingi. Kwa hiyo wanadhani kwamba kuongoza ligi ni kuchukua ubingwa, wanasahau wameshaongoza ligi sana mpaka mwezi wa 4, lakini mwisho siku hawakuwahi kuchukua ubingwa. Niseme tu kwamba tuendelee kupambana, kila mtu aendelee kushinda mechi zake. Bado mechi 13 kila mmoja, tunaamini kabisa chochote kinaweza kutokea. Timu yetu msimu huu haikuanza vizuri, lakini kwa sasa ukiangalia Simba Sports Club unaiona kabisa imekaa kwenye ubora wake, imekaa kwenye rhythm yake, tunashinda mabao mengi na napiga mpira mkubwa. Niseme tu kwamba safari ndo kwanza imeanza.